Mbona niko sad sasa? Hiyo ni swali gani unaniuliza? Nitakosa aje kuwa sad? Wewe unajua mashinda zenye napitia hii Nairobi. Yaani the only good thing in my life sahi ni nyinyi subscribers. Hakuna kitu ingine. YouTube tu is the only good thing in my life right now. Yaani vijana wameamua kunipeleka tu hivi na rieng. Na unaona saa hii venye naenda kugonga karate, niko desperate ile mbaya. Mimi kijana akisema tu hey, ai, mimi namfuata tu mbio juu natafuta bwana, lakini sasa imagine huyu kijana nimemdate kutoka akiwa campus. Siku ya kwanza tu hivi kumeet, alinipeleka wapi? Huko hostel ya KU. Nikaenda nikapata wanaume sita hapo. Mimi nikapika ugali, wakakula na omena. Alafu imagine after kukula wakasema hata hiyo ugali iko imeiva na wamekula yote. Lakini sasa unajua unapeanga mtu chances. Mimi nikanyamazia hiyo story, akamaliza shule. Sasa hapa ndio shinda iko, si ameanza kupata tu pesa hivi, ananidharau. Imagine mimi naenda naacha kanjacket kangu hapo kwake kumark territory, nikikakaa tu hivi naona tu kisichana kimepost picha Instagram chilling at base out, na saa hiyo ni nguo yangu kimevaa. Unapata unatoka tu hivi 1 minute, hata si ile umeenda mbali, ni kalunch tu hivi umetoka. Ukirudi msichana mwingine amekuja amepikia marafiki zake wote ugali, na halafu sasa anatafutanga kale kamefanya hospitality. Kasichana kanapika chakula mzuri, mabeshte wako wote wanakufuria. Sasa mimi niko hapa Gatwiri, I don't even know how to cook anything other than githeri. Unakuja sasa kunipea mapressure. Nyinyi watu mnanitesa aki. Afadhali hata hivyo niko na subscribers. So si mimi nikamwacha, mimi nikamwachia msichana mwenyewe, hata yeye hataki kupandishwa cheo, na yeye sasa akamwacha. Sasa mimi nikaona I'm a nice ngao and I don't even have any other options. Si mimi nikarudi. Sasa nikirudi nikikaa hapo 2 days, msichana ametaka tena akarudi, na mimi sasa nikaanza kutreatiwa vibaya tena. Yaani ushaiona mtu anakudharau, anakubeba ujinga, na wewe hiyo ujinga unajibeba pia wewe, mpaka tu hawa watu wanangoja tu ukufe, mifupa yako iende iwekwe museum. This is a stupid ngao skeleton. Eh? Yaani ni watu mimi naumia. Na imagine sasa mimi sasa shinda ile pressure wananipea, mtu anani end of year ako na guts za kunitumia invitation ya wedding, harusi. Anafanya harusi saa hiyo mimi mahali niko in life sija achieve kitu hata moja kwa resolution zangu zote. Ni subscribers pekee tu nimepata hii mwaka kwa resolutions. Aki, you guys, please continue subscribing. I'm begging you because there is nothing else happening in my life. Na hiyo harusi lazima niende, nitakula ile kukula serious.
Wa, Mori, umefunguka leo.
Unawezaje niita Morio pia wewe na nilikuwa nimekufungulia roho hivyo vyote? Ni yote ndio mnafanya nianze kutreatiwa hapa kama ndume. Rafiki yenu hata sitaki tena.
Acha true story.
Unasikia hii imekugusa.
Acha true story bana. Piga hiyo kabisa.
Mimi sasa. Ni mimi sasa.
1, 2, 3, action.
Ngoja nikukiu.
Wa.
Na angoja kukiu. 1, 2, 3. Yaani ungoje, ungoje action yake ndio itakwambia. 1, 2, 3, action.
Na hiyo harusi lazima niende, nitakula ile kukula serious. Mwingine amekuja hapo amepikia mpaka mabeshte zako ugali.
Acha true story.
Unasikia hii imekugusa.
Acha true story bana.
Na saa hiyo ni nguo yangu kimevaa. Amevaa jacket yangu yenye nilikuwa ni